السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ndugu zangu Waislamu, mwezi huu wa Safar, Waarabu katika jahilia walikuwa wakiitakidi kwamba una mikosi, kwa hiyo usifanye shughuli katika mwezi huu, usioe katika mwezi huu, usisafiri katika mwezi huu na mengineyo katika mambo ya kheri, kwa sababu wanasema mwezi huu una mikosi. La shaka kwamba Uislamu umekuja kubatilisha mila hii, kwani katika nguzo za iman, al-imanu bil-qada'i wal-qadar, ni kuamini kwamba mambo yote yameumbwa na yamekadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala yatokee, yawe ya kheri au ya shari. Hii ni nguzo katika nguzo za imani. Na katika hadithi ya Jibril aliyomfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amebainisha kwamba katika nguzo za imani ni kuamini kwamba kheri zote na shari zote zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Kwa hiyo mila hii ya mikosi, kuamini kwamba jambo fulani ukilifanya au kitu fulani ukikiona au muda fulani ukifika muda huo una mikosi, ukiona jambo fulani, ndege fulani, bundi, au ukaona mtu ambaye hujawahi kumuona jinsi alivyo, ukadhani kwamba utapatwa na mkosi kwa sababu ya kuona mtu yule, au wengine kwa majina akasema kwamba majina yako haya yana mikosi, badilisha jina, au hili jina lina mikosi, badilishe mtoto jina, au kwa namba kwamba namba 7 ina mkosi, namba 9 ina mkosi, wama ashbaha dhalika, na mfano wa mambo hayo. Haya yote yamebatilishwa na Uislamu, na haya yote ni shirki. Na hiyo ndiyo maana ya Tatwayyur. At-tatayyur tawaqqu husuli makruhin bisababi ma ra'aytahu au sami'tahu au ma ashbaha dhalik, ni mtu kutegemea kupatwa na baya, kutokea jambo baya kwa sababu ya jambo uliloliona, kitu ulichokiona au kitu ulichosikia au zama, kama hivi mwezi wa Safar. Hii ndiyo Tatwayyur ambayo imekatazwa katika sheria yetu, na hii ni shirki, na ilikuwa ni katika ada za Waarabu katika jahilia. Na katika dalili za kuharamisha hilo kwamba hii ndio ilikuwa hoja ya washirikina. Washirikina walivyowakataa mitume, walivyozikataa haki, walikuwa wanawanasibishia mabaya wanayoyapata, misiba inayowapata na hao mitume na manabii pamoja na wafuasi wao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Walaqad arsalna ila thamud akhahum salihan an i'budu Allah, kwa hakika tulituma kwa kabila la Thamud, tulimtuma mtume ambaye ni ndugu yao katika nasab, yani katika wao. Mtume huyu ni Salih alayhi salam. Tukamwamrisha, akawaamrisha watu hao wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wasimshirikishe Allah na chochote. Nabiyullah Salih alayhi salam akafanya kazi hiyo, akawalingania. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa idha hum fariqani yakhtasimun. Hii faa hapa faul fujaiya, yani mara tu watu hao waliotumwa kwao wakaanza kuzozana, baadhi wakamkubali Nabiyullah Saleh wakamwamini, na baadhi wakamkufuru. Wale waliomwamini wakasema inna bima ursila bihi mu'minun, hakika sisi ni wenye kuamini na yale aliyotumwa nayo Nabiyullah Saleh. Ayuha almuslimun, Nabiyullah Saleh alayhi salam aliwaambia, qala ya qaum, akasema enyi watu, lima tastajiluna bisayiati qabla alhasana, kwa nini mnapupia kufanya maovu kabla ya kufanya mema? Kwa nini mnapupia kumkhalifu Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya shirki badala ya kufanya mema? Laula tastaghfiruna Allah, mngetaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ingekuwa jambo jema zaidi. La'allakum turhamun, ili mpate kuhurumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kusamehewa madhambi yenu. Sasa kwa nini hamfanyi hivyo? Kuleta istighfar, mkafanya ya kheri, mkaacha madhambi, mkaacha shirki na mengineyo. Watu wale wakasema katika hali ya kutoa hoja, hiyo ni hoja yao, hoja batila, hoja ambayo ni batili kabisa. Yaani wanaonyesha kwamba wana hasira, wana chuki. Wakasema qalu, wanasema Allah subhanahu wa ta'ala, qalu tayyarna bika wa biman ma'ak, wakasema sisi bwana tumeona kwamba tuna mkosi uliotupata kwa sababu yako wewe na uliokuwa nao katika waumini. Sisi tuna mkosi wa kukosa riziki, wa kukosa mvua, wa ukame. Sisi tunashughulishwa na mkosi huu, na mkosi huu ni nyie, kuwepo kwenu nyinyi ni mkosi. Anasema Nabiyullah Saleh alayhi salam katika kuwajibu, qala ta'irukum inda Allah, haya yaliyowapata nyinyi ya misiba, ya maradhi, ya ukame, ya njaa na mengineyo, hayo yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameandika na ameyakadiria. Bal antum qaumun tuftanun, bali nyinyi ni watu ambao mnafitinishwa na shaitani. Shaitani ndiye anayewatia huu waswasa, ndiye anayeshawishi nafsi zenu kuikataa haki. Lakini si kwamba mimi na waumini ni mkosi kwenu, bali mnayoyapata yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amewakadiria. Kwa hiyo hicho mnachokifanya cha kukataa haki kwa hoja kwamba sisi ni mikosi na kwa hoja kwamba mmepata hayo mliyoyapata ya misiba kwa sababu yetu sisi, si kweli. Yale yanayowapata katika shida yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekadiria. Lakini vile vile tukimwangalia Firaun na watu wake, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad akhadhna ala fir'auna bis-sinin wa naqsin min ath-thamarat, kwa hakika Tumewapa watu wa Firaun ukame, wakakosa mvua na wakapungukiwa na matunda na mazao. La'allahum yadhakkarun, ili waweze kukumbuka na kutubu na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa idha ja'atuhumul hasana qalu lana hadhi. Watu hawa Firaun na watu wake yanapowajia mambo mema, qalu lana hadhi, wanasema haya tumeyapata kwa sababu tunastahiki, ni kwa sababu ya juhudi zetu tunastahiki. Wa in tusibhum sayi'atun, na wakipatwa na mambo mabaya, ukame, maradhi, vifo, kukosa mvua. Wa in tusibhum sayi'atun, wakipatwa na maovu, yatayaru bi Musa wa man ma'ah, wanasema haya tumeyapata kwa sababu ya mkosi wa Musa na wale waliokuwa nao katika waumini. Kuwepo Musa kati yetu sisi na wale waliomwamini ni mkosi kwetu, ndio wanaosababisha sisi kupatwa na haya ambayo tumeyapata ya njaa na mengineyo. Akawajibu akasema, ala innama ta'iruhum inda Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema watambue kwamba kwa hakika wanaoyapata ya makadirio ya kukosa mvua na kukosa mengineyo katika riziki yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini wengi wao hawajui hilo. Wengi wao wana itikadi za kijahili, itikadi za kishirikina, kwamba mambo hayo yamekuja kwa sababu ya kuwepo Musa alayhi salam na waumini. Na katika hadithi iliyo katika Bukhari na Muslim, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la adwa wala tiyarata wala hamata wala safar. Waarabu katika jahilia walikuwa wanaamini kwamba ugonjwa unaenda kwa mtu, yani unaambukiza. Ugonjwa wenye kuambukiza unaambukizwa mtu, mtu anaambukizwa ugonjwa ule kwa ugonjwa wenyewe, na wala si kwa makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni ugonjwa wenyewe na wala si makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama akakanusha hilo, akasema la adwa, hakuna jambo hilo la kuamini kwamba ugonjwa unajiambukiza wenyewe kwa mwingine bila makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hilo si kweli. Wala tiyarata, na vile vile katika Uislamu hakuna mikosi, kwa maana kutofanya jambo fulani kwa sababu ya kuwepo kitu fulani, kutofanya jambo fulani kwa sababu ni mwezi Safar, kwa sababu umeona bundi. Waarabu ilikuwa akitoka nje ana safari yake, akiona ndege anawatimua. Ndege akielekea kulia, basi anasema hiyo safari ya kheri, anaenda. Ndege akienda kushoto, anasema hii safari ya shari, ndani kutatokea mabaya, haendi. Wa hakadha, jambo lolote zuri analotaka kulifanya, kwanza anafanya tashaum, na hii ndio tashaum, na hii ndio shirki yenyewe. Na kwa kuwa mtu anaweza akaona kweli kitu kikamstaajabisha akaingiwa na hofu, sheria imetuelekeza kwamba wewe endelea na safari zako, waswasa wa nafsi yako achana nao, ni shaitani anakutia wasiwasi, na hii ndio dawa pekee ya kumalizana na tatizo hili. La adwa wala tiyarata wala hamata, na wala hakuna kuacha safari yako kwa sababu umeona bundi. Kuna watu wanasema, na katika ada za Waarabu ilikuwa Wanaamini kwamba mtu akifa, akiuawa, mtu akiuawa halafu haja yule aliyemuua hajasimamishiwa kisas na yeye hajauawa, wanaitakidi kwamba yule mtu anakuja katika sura ya bundi, na hii ni akida chafu kabisa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akabatilisha hii, akasema wala hamata wala safar. Hii ndio safar sasa, mwezi wa Safar, kwamba haijuzu kuacha kufanya jambo fulani kwa sababu ni mwezi wa Safar. Kufanya hivyo ni katika shirk, ni katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'alu Allah as-salamata wal afia. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ayuha almuslimun, tatizo kubwa la watu kuamini mikosi kwamba tuko muda fulani ufanye jambo fulani kwa sababu utapata mkosi, utapata madhara, kwamba usioe kwa sababu mwezi huu wa Safar, kwamba usitoke kwa sababu umeona bundi. Jambo hili lina athari kubwa, na miongoni mwa athari kubwa ni kutia doa mlango wa iman, al-imanu bil qada'i wal qadar, kuamini imani ya qada wal qadar, kwamba kila jambo limepitishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kukadiriwa. Ni mlango, ni nguzo katika nguzo za iman, ayuha almuslim. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ma asaba min musibatin fil ard wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha, hampatwi na msiba wowote katika ardhi wala katika nafsi zenu, kwa maana hampatwi na msiba wowote wa ukame, wa njaa, wala fi anfusikum, wala katika nafsi zenu kwa maradhi au kufiwa, illa fi kitabin, isipokuwa hayo yamepangwa, yameshaandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, katika lauhul mahfudh, min qabli an nabra'aha, kabla hatujaumba hicho kitu, kabla hatujamuumba, hatujakuumba wewe mwanadamu, kabla hatujaumba anavyovifanya tushamwandikia. Kabla hatujaumba, kabla ya hayo ambayo yamempata tushamwandikia. Kwa ukiwa na imani madhubuti ya mlango huu wa al-imanu bil qada'i wal qadar, hutokuwa na wasiwasi katika maisha yako. Matokeo yake baada ya watu kukosa imani katika mlango huu, wanaishi kwa wasiwasi, wanaishi kwa shida, wanaishi kwa majanga makubwa. Mtu anaishi lakini hana uhakika na maisha yake, kwa sababu amekaa na wasiwasi, roho iko juu juu saa zote. Saa zote yeye ni mtu wa kutuhumu tuhumu, saa zote yeye ni mtu asiyetulizana kwa sababu ya ukosefu wa mlango huu. Na dawa kubwa ya kutibu maradhi haya ni dirasatu tauhid, ni kusoma tauhid, kusoma tauhid inda ulamai salaf wa duati salaf, kwa maulama walioshikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walioshikamana na ufahamu wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima usome tauhid ambayo ni qala Allahu qala Rasul. Ukisoma tauhid ukajua amesema nini Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa na imani thabiti na ukatekeleza mambo haya, yatakaa mbali kabisa na wewe, na utaishi kwa salama na amani kazini kwako, utaishi kwa salama na amani nyumbani kwako, hutohofia mke, hutohofia watoto, hutohofia mnyama, hutohofia chochote. Lakini kinyume chake utaishi na wasiwasi, utakuwa na maradhi ya moyo, na Qur'an ni tiba ya maradhi ya moyo ukiwa una imani thabiti. Nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yuthabbitana fi dinihi. Allahumma ighfir lana dhunubana wa'fu anna fa innaka antal ghafurur rahim birahmatika ya arhamar rahimin.